Lakini leo tunaposhuhudia na kufurahia uwepo wa rais wetu mwanamke, wanawake oye! Uwepo wa rais kwa mwanamke, hivi aliingia mwenyewe pale alipo? Yuko kiongozi aliyekuwa ni kiongozi wa kwanza kwenye historia ya nchi yetu kuteua makamu wa rais mwanamke. Huko nyuma ilikuwa haijawahi kutokea. Baada ya hapo ndio leo tumeweza kushuhudia kumbe kipaji kikubwa na cha ajabu kilichopo ndani ya mwanamke kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameonyesha uwezo mkubwa sana wa uongozi ambao umefanya dunia, Afrika, Tanzania na kila mahali tumejua kuwa mwanamke anaweza. Sasa ndugu zangu tulioko hapa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo tunaenda kuchagua madiwani, wabunge na nafasi ya urais. Ni wakati wetu sasa wanawake na wanaume kuthibitisha kwa dhati kuwa usawa wa kijinsia umezidi kuimarika na umeimarika kweli kweli katika nchi yetu kwa kumweka kwa kura rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumekwishaona uwezo wake, tumekwisha jua nia yake na utayari wake wa kuleta maendeleo makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni wakati wa kuonyesha kwa vitendo na sio maneno. Samia, Samia, Samia! Ionekane mitano tena kwenye boksi la kura, sio hapa ukumbini. Twende zaidi kwenye vitendo. Tuendelee kumwombea wakati wote ili Mungu aendelee kumpa afya njema na kumuimarisha katika hekima na maarifa. Lakini pia wakati tukiendelea kuelekea kwenye uchaguzi, tuendelee kulinda amani, utulivu na umoja wa kitaifa wa nchi yetu. Ndugu zangu, sasa nielekee kwenye kumalizia. Mahusiano haya ya Tunu Pinda Foundation na chama hiki cha Tanzania China Women Empowerment Foundation cha wenzetu.